Yes bwana, sio kinyonge, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili kuendelea wote kwa pamoja. Basi movie inaanzia hapa. Mwamba alivyomaliza pale kukagua, akawa anatoka nje na mshikaji wake. Akawa anamuuliza, kwa hiyo mwanangu yule mwanamke akawa anacheka tu, mwanangu hawezi amini. Yaani anacheka tu muda wote. Ukimuuliza hiki anacheka, ukimwambia hichi anacheka. Basi kwa upande wa Gaza huko, bibie yule pale ambaye Betria alivyokuwa nyumbani kwa kina Donald, alifika pale dada yake na Donald akamwambia, vipi wifi, mzima kabisa? Akamwambia ndio hivyo hapa najiheka heka sawa kidogo, kakako akija anione nimevutia. Akawa anacheka vibaya mno. Mpaka sasa huyu bidada akawa anashangaa, huyu anachekea nini? Mbona bila sababu ya msingi yote anacheka? Akamwambia mwanamke mvuto bwana, lazima nionyeshe mvuto hapa ili kakako adate. Kweli kabisa, lakini sio mbaya kweli eh? Akawa anacheka, yani unajua ile mtu anacheka kama akili zake hazipo sawa hivi. Basi bidada akaamua kunyanyuka pale pale baada ya kaka yake kufika pale. Basi alivyomuona pale beti, hey baby, akamsogelea pale ile kwa mavuto. Mwamba Donald akawa anageuka tu anaangalia pembeni, anafosiwa pale kukumbatiwa nini, anamgeukia ile nini, anamdondoshea vitu. Akamwambia vipi mpenzi, mbona unarudi nyuma? Lakini mwamba ampendi kabisa huyu bibi ambaye aitwa Betra. Basi baadaye baadaye ilipofika mwamba yuko zake chumbani kwake, yupo zake bibie huyu hapa ambaye ni mdogo wake wa kike. Alifika chumbani akamwambia, hivi brother, upo tayari kabisa kumuoa huyu mwanamke? Maana anacheka tu muda wote. Basi baadaye baadaye bibi mkubwa alikuwa zake nyumbani ametulia. Mwamba ambaye aitwaye Donald alikuwa kutoka katika mishe yake akarudi nyumbani. Mama yake akamwambia, hebu kaa kwanza hapa Donald, hivi wewe unajua kabisa hakuna mtu mwingine wa kuiokoa kampuni zaidi ya wewe eh? Hilo swala unalijua kabisa mwanangu? Nalijua hilo mama, usiwaze kabisa kuhusu hilo swala. Mimi nitafanya mpango, nitafunga naye ndoa, binti mwingine nitakuletea. Basi mwamba akaamua kunyanyuka zake moja kwa moja kwenda mishemishe zake. Alipofika zake kwa bibia ambaye aitwaye Alita, alipofika akamwambia, bwana huwezi amini bwana, mama bado analazimisha yani vibaya mno. Yule msichana mwenyewe yani akili zake kabisa naona kabisa zipo sawa, yani ni mtu wa kucheka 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 tu. Hapana, wewe msikilize mama yako, hata kama muoe tu mtu, hata kama umpendi, ili mradi tu familia yako ikae sawa. Kwa nini unataka kufanya jambo kama hilo? Hapana, mimi sikubali. Basi alirudi zake nyumbani, wako wote familia wamekaa mezani wanapiga zaudiko nini. Bi mkubwa akamwambia, sasa inabidi imebaki siku kama 10 tu ufanye mpango wa kuengage yule. Basi mwamba akajifanya kama huko fulani hivi ni amebanwa. Basi bi mkubwa akamwambia, ni iwe sio mwanangu, hakuna option nyingine, ni lazima ufanye tu mpango umpate yule bibie, mfunge wote ndoa. Basi mshikaji akawa ameondoka pale, naye amechoka, bi mkubwa ametoka, wakamwacha tu mdogo wao pale ametulia mezani anapata diko. Muda ukaenda nini, mida fulani hivi asubuhi ilifika, mwamba alimfuata bibi ambaye aitwa Rita, akaenda kumwambia, bwana Rita, naomba unisaidie, mimi nahitaji nikuoe wewe, kidogo wewe unaweza ukanistaha, lakini sio yule mwanamke. Rita akawa anamwambia, yani wewe siku zote hizo, yani kumbe ulikuwa unanitaka mimi, siwezi kukubali kuishi na wewe. Kwa hiyo mimi hilo swala mimi kwangu ni gumu kabisa. Kwa hiyo hebu tafuta mwanamke mwingine, mimi siwezi, siwezi, siwezi. Kama hutaki ukaribu na mimi, nenda tu na maisha yako, lakini mimi sipo tayari kuwa na wewe, naomba unisaidie. Basi mwamba alirudi zake nyumbani na dada yake alimkuta yuko sebuleni, akamwambia nilikuwa nakusubiri wewe brother. Ehe, vipi hivi inakuwaje sasa eh? Huyo mwanamke mwingine kwanza ni nani ambaye unahitaji kumwoa wewe na sio yeye? Bwana nitakwambia bwana dogo. Sawa. Akamchukua mdogo wake pale, mwenyewe anaenda zake chumbani kwake kulala na mdogo wake aingie chumbani kwake. Mwamba amelala, amepitiwa, yani nguo hajavua wala nini, ametulia zake. Mara ghafla alamu ikawa inagonga pale. Akaona alamu saa 11 kamili asubuhi inawaka. Akajiuliza, nimeshachoka, sasa hizi natakiwa nitoke. Basi mwamba aliamua kutoka zake pale mdogo mdogo na kwenda mitaa fulani hivi na kumtafuta bibi ambaye aitwa Elita polepole, huku akiwa kwenye gari yake anasogea katika mitaa ambayo anakaa Rita. Basi Rita gusi simu ashike simu, akaamua kusogea mpaka mitaa ile ile, maana anapafahamu Rita anapokaa. Basi alifika mpaka mitaa ile pale, alishuka katika gari yake moja kwa moja kugonga sana ndani kwa Rita. Rita afungui mlango, sasa hatujui je, yupo ndani au hayupo ndani. Anapiga simu hapatikani. Basi akaona tu hamna njia nyingine ya kufanya zaidi ya kuondoka tu mitaa hii hapa. Kwa hiyo aliamua zake kurudi zake nyumbani akamalizie tu usingizi wake, maana Rita anamtafuta ana namna yoyote ya kumpata, maana Rita amebwaga kabisa. Mwamba aliamua kulala pale fofofo, muda ulisogea sana, yani ulisogea sana. Mwamba amepumzika, yani yuko hoi bin taabani. Baadaye mama yake akawa amemgongea pale, lakini mwamba alishindwa kufungua mlango. Mama akaamua kuingia moja kwa moja mpaka ndani, akamwambia hivi, hizo ni documents za ofisi.
Na hakuna mtu mwingine ana uwezo wa kumiliki hii ofisi, na wewe ndo mtoto wangu pekee wa kiume. Kwa hiyo kama ulivyojua babako aliacha urithi akasema kwamba wewe lazima uoe ndo umiliki ofisi. Kwa hiyo nimekuachia wewe uamuzi, fanya wewe unachokijua unaona kipo sawa. Kwa hiyo na imani mwanangu hautoniangusha. Mwamba aliamua kuchukua simu yake akavuta kumcheki Rita, lakini Rita bado hapatikani katika line. Basi Mwamba akasema nimechoka, ngoja tu nitulie zangu nijiandae. Basi muda ulisogea bwana, Rita alipatikana katika line na waliamua wote kukutana kwa wakati mmoja wakiwa wanatembea pamoja kama mke na mume, kumbe ni marafiki tu wa upendo wa dhati. Basi walivyokutana pale, akaambia bwana, unajua umenipa wasiwasi sana, nimekutafuta vibaya mno, nimekuja mpaka nyumbani kwako. Hapana bwana, mimi nilikuwa tu na majukumu tu mbalimbali ya kufanya, si unajua bwana msakadaile achoki eh? Kwa hiyo nisamehe tu kwa hilo, mimi nilikuwa busy, kuna kazi nazifanya. Je, unaweza ukaja kunisaidia? Mwamba akasema nitakuja mimi kukusaidia, nipo kwa ajili yako. Kweli bibi aliruka na akamkumbatia mshikaji. Mwamba alifurahi pia, maana anapata kumbato la kwanza kutoka kwa bibi ambaye aitwa Rita. Basi Rita akaifa, sorry, nisamehe sana kwa kukumbatia. Mwamba akasema haina shida, haina shida, naelewa, naelewa, haina shida. Sasa atanikumbatia nani mwingine zaidi ya wewe? Bibi akafurahi kidogo. Basi waliamua kuingia katika gari pale wakiwa wanapiga story mbili tatu, na Mwamba akiwa anazidi kubembeleza Rita akubali ombi lake la kumuoa na kuisefu kampuni yao. Rita akawa anafurahi pale, huko anamwambia bwana, sawa, tuombe Mungu tu kesho tukuche, tutajua namna gani ya kulisolve. Basi Mwamba alikuwa nyumbani leo hii hapa ana furaha, anawaza moment mbalimbali alizokutana na Rita leo hii hapa. Rita alifurahi mpaka kumkumbatia na Mwamba alipata furaha isiyokuwa na kifani. Basi akasema ya, sasa kwa nini tu usikubali eh? Basi alipumzika zake asubuhi, anaona simu yake inaita. Rita alimpigia simu akashaka, hello Rita, muda huu hebu fanya mpango haraka tukajiandae. Sasa akasema amekubali ni ya, amekubali mtoto. Basi Mwamba aliamua kujiandaa pale chapchapu ili aingie zake town amchukue Rita aende naye saluni ili aanze kumpamba. Basi alifika moja kati ya saluni kubwa sana hapa Lagos. Alipofika akamwambia bwana, hebu nahitaji mke wangu huyu, mpenzi wangu apendezeshwe, ang'ae, aonekane kweli mtoto mjini, sio kama hivi anavyoonekana. Basi hiyo ni shughuli zao kabisa, ni shughuli ambazo hawawezi wakazifanyia vibaya kabisa pale mitaa Jonijo. Basi Mwamba aliamua kufanya mpango pale, alimweka sawa nywele nini Jonijo mawigi tena, unajua ile. Basi bibi alipiga mawigi yake ya kutosha, Mwamba yuko zake biza anachezea zake simu, ile kutupa macho mbele hivi anashangaa, wow, this is angel or what? Basi Mwamba alijua kama ni malaika vile, kumbe bibi ambaye aitwa Rita ni moja kati ya pisi moja kali sana, ila tu matunzo yalikuwa sifuri. Basi hatujui historia yake ya nyuma Rita mpaka saizi ikoje, na Mwamba amedondokea tu kwenye penzi zito na bibi ambaye aitwa Rita. Alimchukua moja kwa moja na kumpeleka sehemu ya kubadilishia nguo, kumnunulia nguo nyingine tofauti tofauti. Bwana, usisahau hapo kusubscribe, kulike na comment ili kuendelea pamoja na Gabi TZ3, na mimi msimulizi wako nipo hapa. Subscribe account yetu iendelee kupata movie kali na uenjoy siku yako. Basi Mwamba aliamua kutoa credit card na moja kwa moja kulipia mazaga ambayo alimnunulia huyu bibi ambaye aitwa Rita. Basi wakaamua kutoka polepole na gari. Mwamba alimsogeza Rita mpaka sehemu ambayo Rita saizi amempangia Mwamba. Mwamba bwana ameamua kujitusu fili filala liwalo na riwe. Ameamua kumtoa Rita katika maisha magumu ambayo alikuwa anapitia, kukosa makopo, na kumpeleka katika maisha mazuri kabisa na ya furaha kama hii hapa unayomwona naye usoni Rita, na sio mwingine ni bali ni Donald. Basi Mwamba aliamua kufanya mpango, akamwambia bwana, tuombe tu Mungu kesho kukuche, maana kesho ndo siku ya engagement. Mama yangu anakusubiri kwa hamu sana akuone. Basi siku ilipita namna hiyo hapo, watu walikuwa siku ya sherehe imefani, watu wamealikwa wa kutosha, watu wanapari, wanakula, wanakunywa vya kutosha, huku na huku watu wakiwa wanazidi kupiga story, huku na huku watu wakiwa wanazidi kuwa na furaha, sio kuwa na kifani kumuona Donald anapata mpenzi mpya. Basi MC bila kupoteza muda, jamani, mama harusi anaingia hapa. Basi alikaribishwa pale vizuri na kukumbatia injinia ambao anaosimamia kampuni yao, binti yake bila kumsahau. Basi wakawa wanasubiri sasa Donald pamoja na Rita wanaingia muda gani hapa. Kumbuka bi mkubwa na bibie dogo wake hawamjui kabisa huyu ni nani anakuja naye hapa. Basi Mwamba bila kupoteza muda, huyo hapa aliingia pale katika eneo ambalo lilipangwa waende wakafanya shughuli yao. Basi watu wote, jamani, ameingia hapa sasa hivi, jamani, MC ameshafika ya Jamani, kaeni tayari kuwapokea maharusi wetu, ni hawa hapo wamehitimu. Basi jamani, nashukuru sana. Mwamba ambaye aitwa Donald akasema, jamani, nimekuja mbele yenu kuwatambulisha, huyu ndio mpenzi wangu. Huku na huku watu wakawa wanaongea kimya. Mama anajiuliza, ndio huyo, mbona mzuri? Huyu ndio mtu ambaye ubavu wangu na imani kwamba nitaishi naye kwa upendo na wa dhati kabisa. Jamani, watu cheers cheers. Basi lazima usogelee pale bi mkubwa kwenda kumtambulisha vizuri kabisa. Bi mkubwa akajiuliza, huyu binti mbona kama anamjua hivi? Ni mzuri hivi. Wewe sio Amanda wewe? Ah, mama, sio Amanda huyu, utakuwa umemkosea. Huyu Amanda mimi namjua. Wewe sio Amanda kweli wewe? Binti akawa anashinda sasa kuelewa. Ni Amanda wewe, ulikuwa unasoma chuo na binti yangu wewe. Kweli huyu humjui? Hapana, naomba unisamee Donald. Kwa hiyo umenidanganya mimi kumbe wewe ni Amanda sio Rita. Hebu wewe unaniconfuse kabisa akili. Mimi mbona nimekwambia ukweli wangu wote? Nisamee, nisamee Donald. Donald akaamua kutoka pale shapu tu baada ya kugundua kumbe bibi mkubwa huyu bibi anamjua kindaki ndaki. Basi mwamba aliamua kutoka pale naenda kumwambia, hivi wewe unanifanyia nini? Kumbe jina lako ni Amanda, alafu unaniambia wewe unaitwa Rita. Umetokea maisha mazuri lakini sijui kimekukuta nini. Mbona hujaniambia historia yako yote ya maisha yako? Nisamee, naomba unisamee. Naomba unisamee Donald. Sitorudia tena, nitakuelezea kila kitu. Hapana, mimi siwezi. Mbona mimi nimekuelezea historia yangu yote ya maisha? A to Z nimekuelezea. Kwa nini wewe hutaki kunielezea, hukutaka kuniambia ukweli kabisa? Basi mwamba aliamua kurudi nyumbani, kichwa kinamuuma, apati usingizi, alali kwa la. Basi dada yake aliamua kuingia pale ndani pole pole, akumwangalia kaka yake akiwa kwenye mawazo mazito, akawa ya kuwaza kwamba kashamkosa bibie, na bibie anajulikana kwamba ameongopa maneno mengi sana kwake. Basi bibie alimfuata pale akamwambia, bwana, yule bwana anaitwa Amanda, na mimi kipindi nasoma chuo nimesoma naye, ana historia ndefu sana ya mapenzi, yaani historia ndefu na mbaya. Maana alishawahi kupendana na mvulana mmoja hivi, alikuwa anampa kila kitu, anampa pesa, anampa nini, lakini after the end of the time yule mwamba alimchiti vibaya mno pale pale chuo na marafiki zake wawili ambao ni rafiki wa Amanda. Basi si haikuishia hivyo, aliamua kupatafuta mpenzi mwingine. Yule mpenzi mwingine sasa mapenzi yalikuwa moto moto, na huyo Amanda alikuwa ni wa kishua. Ukizungumzia kishua sio mtoto ambaye labda wa kishua tu anakaa zake Sinza, huyu ni wa kishua wa Masaki, yani kwamba maisha mazuri, yani maisha yao ni mazuri sana. Lakini hatujui at the end of the time alitoa mali zake zote aliwapa watoto yatima, sijui ilikuwaje. Kwa hiyo ni story yake hiyo hapo brother. Basi bibi ambaye aitwa Amanda, kwa sasa tumuite tu Amanda sio Rita. Aliamua kusogea pale kwa Donald kwenda kumuomba msamaha. Bwana Donald, naomba unisamee, naelewa nimekudanganya vitu vingi sana, kwa hiyo naomba tu unisamee. Hakuna binadamu asiyojua kwamba kila mtu anakosea. Naomba unisamee kwa hilo. Nilichelewa tu kuelezea, lakini nilikuwa na imani lazima nikuelezee kila kitu. Donald akamwambia kwamba naelewa kwamba umekosea, na wewe kama binadamu na mimi binadamu nitakosea pia. Kwa hiyo naomba nisogee kwanza karibu yako, maana na imani utakuwa poa na nimekusamehe, sina baya na wewe, na imani tutaendelea penzi letu na hakuna mwingine wa kututenganisha zaidi ya mbingu pekee na Mungu pekee. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi ni wako, hakuna mtu mwingine anaweza kaa karibu yangu. Bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment upate love story kali kupitia Gabi TZ3 na GBBY24 ndio ambayo iko hapa. Basi penzi lilikuwa la burudani kabisa. Mwamba ambaye Sir Donald amemtoa Rita katika maisha magumu na upendo wa dhati anakuja kumuonyesha.